Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Nillan. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambako anatimiza miaka 4.
Miaka 4.
Manake alizaliwa tarehe kama ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2010 na ngapi?
Mwezi wa 12 2016 na sita ya ndo alizaliwa dadake 15.
2016. Si miaka zimeenda. 2015. Miaka zimeenda bwana.
Zinatembea sana kwa spidi.
Mtoto juzi tu hapa.
Juzi tu hapa Nillan si ni nini ni Nillan sio mtoto wa Mondi. Nillan kwa story kama za juzi tu, lakini ni miaka 4 iliyopita, maanake ni kama siku 1000 na kitu, kama 1500 hivi. Siku nyingi zinatembea, mambo yanaenda kwa spidi sana.
Sana sana ndugu yangu sana. Sasa hapa Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha kama 10 hivi, zote za Nillan. Hapa naona ndo juzi, ilikuwa ni juzi ambapo tuweza kuwaletea taarifa hivi kwamba Zari bwana akawachukua watoto wake kawapeleka kwenye mafarasi huko kwenda kula bata za hapa na pale na nini.
Kwa majuzi ya wameenda kwenye mafarasi ya. Okay.
Ya tena bwana mtoto na mama yake bwana, unajua zile ni burudani kwa
Burudani sana. Sehemu moja ambayo ni nzuri sana, mazingira tu kwanza yanavutia, yanashawishi.
yanashawishi watoto wakiwapeleka huko ndio tunasema wanakuwa kiafya pamoja na kiakili.
Ukiwa kiakili. Yani wanasema kwamba mtu anakuwa yuko sawa kila kona.
Kiafya pamoja na kiakili.
Unamjenga kiakili vizuri, kiafya anakuwa vizuri kwa sababu unampeleka mazingira tu kwanza yanavutia, mazingira ya kijani, alafu kuna farasi. Wenye pesa bana, acha wale bata.
Yeah. Sasa baada ya Zari kuwa ameposti hizi picha, yeye amekuja na kuandika kwamba it's your day little man.
Okay.
It's your day little man. Enjoy it to the fullest. Praying for many more years and the blessings. Happy birthday, Sir Riaz, the first prince, the first prince Nillan. Unaona ni ujumbe ambao kaweza kumwandikia kwamba leo bwana ni siku yako. Leo ni siku yako, so enjoy, furahia to the fullest, yani furahia kwenye mpaka mwisho, usibakize chochote.
Mpaka mwisho. Yaani usibakize furaha yako, yani wewe tembea nao mwanzo mwisho.
Anasema kwamba praying for many more years and the blessings, kwamba mimi na Bwana nakuombea au tunakuombea uishi miaka mingi pamoja na mibaraka tele.
Okay.
Anasema kwamba happy birthday Sir Riaz, the first Prince Nillan.
Prince Nillan.
Baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa anasema kwamba happy birthday, kwamba happy birthday mama last born, we love you and we declare everything upon your life. Unaona, and we declare everything upon your life.
Your life. Sasa huyu hapa anasema last born. Zari ameshamwambia kwamba huyo ndo funga.
Wakati anasema Zari watoto ni 7.
Anamsemea Zari kwamba ndo last born au kwa wakati huu.
Unamsemea Zari? Asi last because wakati huu ndugu yangu.
Unajua kuna wengine wanaweza anaongea kwamba huyo ndo last born wangu, sitaki tena kuongeza mtoto mwingine. Inaweza kawa hivyo kwa sababu
Zari alisema namba yake bahati ni watoto.
watoto si saba. Sasa lakini
Afya haamini katika watoto 7. Yaani Zari alisema yeye watoto wengi.
kama inawezekana wa kuzaa, zaa tu. Kwa sababu hujui atakaye kusaidia ni nani. Kwa maana kama inawezekana wa kuzaa, wewe zaa tu.
Kwa hiyo unaweza ukajipanga uzae watoto wawili, alafu yote akaja kwa na viburi.
Mtoto akamatiki, yani asubuhi tunamkuta amelala kwenye kisima katikati pale anatulia. Na wewe niache. Kwa lakini sasa Zari kama anataka watoto wengi, lakini ndo mpaka sasa hivi hatujamuona kama ana mume anamshika.
Alafu umeshafunga kizazi.
Labda huenda anaweza baadaye akaja akatutangazia mtu.
Awe surprise tutakuja ushangae tu ana mimba.
Watu mimba ikionekana si bafu na alikuwa mkuja kwa Mondi, so utasema ni Mondi. Na alikuwa mkuja kwa Mondi afu akaonekana na mimba. Watu waambieje? Watasema tu ni Mondi. Hata aonekane na mwanaume mwingine, hiyo mimba ni Mondi. Watasubiri mpaka siku atakapojifungua, wataanza kutafuta, je, mtoto anafanana na Mondi kweli? Lakini leo bana anasherehekea mtoto wake miaka 4.
4. Hapa naona Shilole akaja akaandika kwamba Mama T, I love you. Sasa Shilole na wewe mama, Baada hata kumtakia happy birthday mtoto, wanasema eti Mama T I love you.
Mtoto uona Mama T nini sasa?
Nini sasa? Bora tuseme Mama Nillan kwa sababu ni siku ya Nillan.
Mama Nillan ya Nillan, alafu Mama T.
Shilole, hata kama ni uchawa bwana Shilole, eh?
Kusikia ndugu yangu. Ila lakini olo ni olo, umefanya vizuri kwa sababu umetokea kwenye posti ambayo
Mimi naona Shilole hajafanya vizuri.
kama angemtakia birthday kijana. Wewe atamposti kule kwenye page yake Instagram, huwezi jua. Wewe ataposti, lakini hapa kaja kuandika tu Mama T I love you.
I love you. How sasa?
Hata posti tu kwenye page yake. Unajua bana, huyo usimuingilie maisha yake huyo Shishi Food. Sasa kufunga. Haya mambo ni hatari sana.
Sasa au hapo mwingine anasema kwamba adorable. Zari the Boss Lady akaja akasema thank you. Sasa kwamba happy birthday Prince Nillan. Huyu mwingine anasema kwamba moto moto moto, fire fire fire. Hivi hao wanaowekaga fire?
Sijui mimi unajua paka huwa anahisi labda huwa anajiandika yenyewe hayo mafaya. Yaani kuna makomment ambayo Insta
Unakumbuka kwenye msiba mheshimiwa Rais Mkapa, Diamond akaposti, alafu mtu mmoja akaja akaweka
wa rais wa alikuwa mstaafu fire. Yaani hapo unashindwa kuelewa sasa huyu hapa anamaanisha nini. Yaani mpaka wanajihisi hapo kuna hata bwana Insta ashaga mwenye Insta yake ashaga kwa majitu maroboti, ukisha posti tu moto mwingine anaweka majitu ambayo haeleweki kwa sababu mtu yeye fire anaweka, yaani uelewi nini anamaanisha huyu, mara star.
comment pale pale. Unasema kwamba this is just goes.
Hatari sana.
Happy birthday Prince. Kunasema kwamba mama mwenyewe kujua kutunza familia yako. Shemeji yangu kwamba shemeji yangu unavijua sana.
Unajua sana
Kwamba mama mwenyewe kujua kutunza familia yako.
familia, okay?
Hata Diamond mwenyewe alisemaga kwamba huyu mwanamke anajua malezi.
Mwanamke ambaye anajua malezi ya watoto, anajua kila kitu, kwa maana anasifiwa sana.
Na inawezekana kutokana na Zari, kutokana na Diamond, Zari anawapiga fimbo Hamisa na Tanasha kulea watoto.
Mbali sana.
Kulea watoto.
Sana.
Labda kwenye sifa zingine, lakini kulea watoto
Labda kwenye sifa zingine, lakini masuala ya watoto anaweza kuwa anamfunika mbali sana. Ndio maana hata yeye aliweza kumsifia. Mtu anasema najivunia sana, mimi ni mmoja wa watu ambao najivunia sana kuzaa na yule mwanamke. Kwa maana yake kuna kitu cha special sana kutoka kwa haigizi maisha.
Zari. Kumesema kwamba happy birthday Prince, kuna kwamba happy birthday to Kido. Sasa kwamba happy birthday to you Prince, kuna kwamba happy birthday baby boy. Sasa kwamba we share a birthday. Happy birthday Prince Nillan. Kwamba bwana wanashare
Siku moja ya kuzaliwa.
kwa sasa kwamba I do fall back. Sijui una maana gani. Kwa sasa kwamba happiest birthday Riaz. Kwa sasa kwamba hapo saa Mama T. Kwa sasa kwamba happy birthday Prince. Kwa sasa kwamba he is growing so fast. Happy birthday to him. Kwa sasa kwamba I love you for one fact you always there and your child and your children's. Anasema kwamba and that is a vibe for me. I'm too doing the best to be available for my son. Kwamba bwana mimi nakupendea tu kitu kimoja kwamba siku zote upo kwa ajili ya watoto wako.
Ya watoto wake.
Ingasema kwamba happy birthday to you, happy birthday mtoto wa Simba, happy birthday Nillan, happy birthday, happy birthday mtoto wa Mama Dangote, mjukuu wa Mama Dangote. Kwa sababu kwamba hilo li element kama Museveni yupo kwenye mashamba yake ya mgomba.
Ya ng'ombe, sijui ya ng'ombe.
Eti element kama Museveni yupo kwenye mashamba yake ya ng'ombe. Kwa sababu kwamba happy birthday Nillan. Kwa sababu kwamba happy birthday Prince. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Nillan.